Nangu nawaambia nikiwa mchungaji wa kweli,
Amen.
huwa ninaongea frankly kutoka moyoni kwa sababu nampenda Yesu.
Amen.
Ni bora uwe na dhambi uanguke mbele za Mungu asikuache, kuliko kutapikwa na Mungu ukawa nje yake, unakuwa shamba la madude yasiyofaa. Na ngoja niwaambie, yeyote ukimwona ameacha kuabudu,
Amen.
ameacha kwenda ibadani, ameacha ukaribu na Mungu, amejitenga na uso wa Mungu, hata kama ni tajiri usimwogope. Hata kama ni rais usimwogope. Hayuko salama na hana ubavu wowote.
Amen.
Kufumba na kufumbua, chochote chaweza kumtokea.
Chochote.
Chochote. Na ninaongea UNAMHITAJI MTU nikiwa na maana.
Amen.
Watu wengi wanaopita mabaya kwa sasa magumu ni kwa sababu hawakuwa na mtu mwenye information nzuri kuwajuza yatakayowakuta.
Amen. Amen.
Na kwa sababu ya tamaa zinazoendelea duniani, 90% ya watu wamekuwa fed information chafu kutoka kwa watu wanaodhani ni wema, kumbe wanachowaambia sio cha kweli.
Amen.
Na hicho ndo kinachoitwa roho mbaya.
Bye.
Mfano, anakuja mtu mlevi, anakupa taarifa za mkeo, anakupa taarifa za mumeo. Anakuja mtu anayemtamani mumeo, anakupa taarifa za mkeo, za mumeo. Anakuja mtu ambaye hataki uwe na gari, anakupa taarifa za ubovu wa gari fulani usilinunue. Hiyo taarifa, be careful. Kwa nini? Taarifa inaweza kuwa sahihi, ila chanzo cha taarifa ni kibovu. Matokeo yake unabeba madhara miaka yote. Sasa kwenye story ya leo tunachokizungumza ni maisha ya Daudi mbele ya Sauli, akiwa na watu wawili maalum, Mikali na Jonathan.
Amen. Amen.
Mchana niliwaeleza kwa nini makanisa yanakufa, kwa nini ndoa zinakufa, kwa nini familia haziendi. Tabu ni moja tu, imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari ule wa 30. Anaandika, anasema mwandishi, Warumi sura ya kwanza mstari wa 31 mpaka 32, anaandika anasema, 31 anasema, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. This is a dangerous life. Miaka tulionayo mamu, ukiona mtu amegeuka kauli mliokubaliana, ukiona mtu aliyekuja kanisani akakwambia nitakuwepo hapa miaka yote, alafu miezi miwili umuoni, hata akiolewa kokote, usiamini kama atakaa huko. Ana element ya kuvunja.
Maagano.
Sasa tatizo la kuvunja maagano lina shida moja. Mtu akivunja maagano, chanzo chake hana ufahamu, hana kumbukumbu ya aliyoyafanya,
Ndio. Aliyofanya.
hana kumbukumbu alichofanyiwa na Mungu, lakini hana kumbukumbu alichowahi kufanyiwa na shetani. Kuna watu wanasahau hata waliofanyiwa na shetani, japo wanajiunga naye tena. Mfano, mtu anakuja kanisani ni mgonjwa, hata yani yuko mahututi kabisa, anakutana na mchungaji, anamwombea, anapona.
Ndio. Amen. Ndio.
Baada ya miezi mitatu haji kanisani kwa huyo Mungu aliyemponya, anasahau alichowahi kufanyiwa na nani? Na shetani. So kwa anyway, ukiona ni mume amekugeuka, ni mke amekugeuka, cha kwanza usigombane naye, tafuta ufahamu wake uko sawa. Akishakosa ufahamu mtu, kinachotokea ni hiki: ni mwepesi kuvunja agano, kwa sababu ufahamu ukifa wa mtu, akumbuke alichofanyiwa na mtu, akumbuke alichofanyiwa na Mungu, wala hakumbuki alichofanyiwa na shetani. Na ndo maana wachungaji wengi ambao ni watoto wangu kama ninyi, mnapitia tatizo ambalo linawaumiza linaloitwa watu wameniacha. No. Ukiona muumini aliyekuwa anaumwa kansa ameombewa na mchungaji anayeonekana hana Mungu, na huyo mchungaji kamponya, lakini baada ya miaka mitatu kamsema vibaya, shida sio mchungaji, shida sio shetani aliye na yule mchungaji, shida ni huyu aliyefanyiwa ufahamu haukumbuki. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kila mlipoona agano limevunjwa, chanzo ni ufahamu.
Fahamu.
Kwa nini wengi wanasema Bishop hafuatilii watu? Yeyote aliyevurugiwa, aliyevurugikiwa ufahamu, hata umwelimishe kiwango gani, kinachosaidia mtu aelewe ni nini?
Ufahamu.
Kama umeshavurugika hata kuelewa. Ndio maana leo ninatamani kuzungumza deep kidogo.
Amen. Amen.
Ninaposema UNAMHITAJI MTU, hii ni sehemu karibu ya 16 tumefika.
Amen. Amen.
Listen this. Eneo linalomtesa Sauli sio wema wa Mungu, sio utawala alionao. Kinachomtesa Sauli, anayetawala ni mtu wa kawaida asiyefaa. Kwa hiyo roho ikiingia ufa, ili Sauli ampige Daudi amchukie, ni lazima ije roho ya kuvuruga ufahamu.
Ufahamu.
Kwa hiyo anapotupa mkuki kwa Daudi, hautupi kwa ufahamu wake, ni ile roho imevuruga Sasa dears, let me try to talk about this.
Ufahamu.
Ukiona mtu aliwahi kuambia I love you from my heart, leo anasimama mbele za watu anasema I can't talk about you, siwezi kuongea na wewe na sikuhitaji. Katika vitu vyote mtafutie consultant wazuri na therapist wa akili amsaidie kwanza, kwa sababu hata kama mkienda wapi, yeye hana kosa, tayari ufahamu haufanyi kazi.
Kazi.
Na fuatilia waumini waliohamahama makanisa mengi, akili hawana, ufahamu ni mbovu. Ndio maana akihamia kanisani kwako usimsomeshe Biblia, hajui. Ufahamu wake hauwezi kushika kwa sababu umevurugika. Unachotakiwa ukifanye ni kumtengenezea ufahamu urudi kwanza. Kwa nini? Kuna kanisa aliyowahi kusali akaweka agano. Kwa hiyo ufahamu ukifa, Mtu huyu anavunja agano, wenye kuvunja maagano. Ufahamu wa mtu kishakufa, kukukana ni sekunde. Kitendo cha roho mbaya kumwingia Yuda, haoni shida kuenda kumuuza Yesu kwa wakuu wa makuhani wa msurubu, kwa sababu roho mbaya imefanyaje?
Imeshamwingia.
Imeshamwingia. Kwa hiyo mnapoona tuko kwenye huduma hizi tunafanya, mimi ambaye ni expert wa Biblia, ni msomi wa Biblia na ninaishi kwa Biblia, ninakula kwa Biblia, sina haraka ya kumhukumu mtu. Nina haraka ya kumkanya mtu arudi. Kwa hiyo naweza nikaongea kwa ukali sana ili apate hofu. Nikigundua hofu hana, simpigii simu, simtafuti. Kwa nini? Najua ufahamu umefanyaje mama.
Amen.
Sasa angalia mkumbo unaotokea kwenye hili eneo ni gumu kidogo. Sikiliza.
Amen.
Ufahamu kisha kufa unakuwa na uwezo wa kuvunja agano kwa sababu huna kumbukumbu ya ulichowahi kufanyiwa na Yesu, ulichowahi kufanyiwa na binadamu na ulichowahi kufanyiwa na shetani. Mimi nimeshuhudia kwa macho na kwa kusoma wakoma 10 wameponywa na Yesu na kila mmoja akapona.
Amen.
Aliyepata ufahamu ni mmoja akarudi. Ukisoma kwenye Masters ambayo ya kwangu ile Master of Kind, kitabu ninacho hapa, anasema wale 9 wote ukoma ulirudi. Kwa nini? Ufahamu usipokuambia rudi kwa aliyekuponya, akwambie utatunzaje uponyaji wako, maana yake ni vyepesi aliyeleta udhaifu ule kurejesha, kwa sababu huna mbinu ya kuzuia usije kuingia. Kwa hiyo nini kinatokea ni kwamba mtu akishaweza kuvunja agano, kinachofuata ni hiki. Kinachofuata ni hiki. Anasema wasiopenda jamaa zao. Nini manake? Mama Msamaria, you are my friend, and my brother, you are my friend. Wewe ni jamaa yangu na wewe ni nani? Jamaa yangu wa kike. Ukishakuwa ni mtu wa kuvunja maagano, huwezi kumpenda jamaa yako hata kwa namna yoyote. Ndio maana uwezekano wa kurudisha ile relationship iliyovunjika kwenye agano inakuwaga ngumu. Aibu inatawala, hofu inatawala. Hapa ndipo naonaga watu wanahama nchi, ajifiche asionekane. Anatoka Dar es Salaam anahamia kijijini kwa sababu alivunja agano lake na mume wake.
Amen.
Ndo hapo nakutaga watu wanakuwa walevi sana, eti anapunguza stress. Tabu, alivunja agano la jamaa yake.
Yake.
Wengine wana block namba za watu, wengine wana blacklist hivyo, wengine anaamua kuwa mlevi. Unaweza kukutana naye ukajiuliza, wengine wanakuwa malaya kupitiliza kwa sababu ya agano walilovunja. Na katika vitu ambavyo nitavisema huko tunakokwenda, mtajifunza kitu cha msingi dakika hii, muda unaofuata.
Amen.
Anasema wasio na rehema, wasio na
Rehema.
watu. Mtu yeyote akiajiriwa kwenye kampuni ukamwona na uwezo wa kuiba mali za kampuni, ukimpa uongozi kanisani, usitegemee ni mzima, hana rehema, yani huruma haimo. Hata kumrehemu mtu ni kazi ngumu. Watu wote waliovunja maagano ya kimikataba, ya kiroho, ya kiurafiki, ya kindoa, hawatoi rehema kivyepesi.
Amen.
Mimi nina experience kubwa
Amen.
na nimepata neema ya kufanya maagano kabla sijaokoka, na nikafanya maagano nimeokoka.
Amen.
Mkiniangalia mimi hapa mnaona na chale nyingi, ziko kama 11.
Amen.
Ziko chale 11 hapa. Chale hizi nilichanjwa na rafiki yangu anaitwa Katumba Jimmy. Katumba alinichukua nikiwa mdogo, akaanza kunilea, akanipeleka mpaka Lambu. Na nadhani ndo chale nilinazo nyingi. Aliponichukua akanifunza, akanitengeneza. Aliponitengeneza akaniita kuniapisha. Akanambia, John, I love you. Nakupenda John. Na nataka nikwambie sitakukana. Usije ukanikana.
Amina. Amen.
Kaka yule alichukua asari, akachukua wembe mpya, akachanja mkono wangu kwa wembe wangu. Chale 9. Ameniambia kunja ngumi, akanichanja chale 9. Na karatasi nyeupe, plain paper nyeupe.
Amina.
Alivyonichanja akachukua mkono wake wa kushoto naye akanambia chanja huu mkono. Nikauchanja chale 11 kama hizi zilivyo 11. Akachukua asali, akachukua damu yangu akainamisha pale. Akachukua damu yake akainamisha pale. Katumba Jimmy alivyoinamisha pale akaniambia, nakoroga na wewe ukoroge. Ila wakati unakoroga sema mimi na Katumba ni damu moja, na mimi nitasema mimi na John ni damu moja.
Moja.
Basi akakoroga, akachukua ile damu akailamba, akasema damu yangu ni damu yako. Analamba ile asali na ile damu, alafu akanambia lamba. Mimi ni mdogo na mimi nikalamba ile damu. Akanambia damu yako ni damu yangu na damu yangu ni damu yako. Alafu akachukua damu ile ile akapaka kwenye zile chale zake kwa mkono wake. Alivyopaka akasema, kuanzia leo sitatengwa na wewe, nitakutetea mpaka utakapokuwa mkubwa, wenda nife. Akanambia hivyo. Alafu akachukua damu akanambia jipake na wewe mwenyewe kwa hiari yako. Akachukua ile damu nikajipaka mimi, nikasema kaka, sitakutenga, wenda nife. Alipomaliza akachukua damu ile ile akanipaka mimi, akasema hii ni hiari yangu, nimekupaka damu yangu, sitakutenga. Akanambia nipake, nikampaka. Kaka, ngoja nikwambie, mpaka anakufa. Nadhani mimi ndo niliruhusiwa wa kwanza kwenda monchwari kumtizama. Wake zake walikuwa watano. Wakati nawaambia ninarudi nyumbani walikataa. Sasa kwa sababu mila yao wale Uganda wana tabia ya kurithishana, wanarithishana wale watu. Mimi niliondoka. Nikaacha nimemzika brother. Nakumbuka aliwahi kamatwa, nikamfuata. Nilikuwa tayari kufa kwa sababu ya yale maneno. Nilivookoka nikajiuliza naweza kufanya kitu gani kwa Yesu ili niwe committed. Kwa sababu mimi nimelelewa kwenye maagano. Niwe committed kwamba hata kama ni nini, iwe nimetenda dhambi, iwe nimetenda mema, iwe nimemkosea Yesu, kosa halitonitenga na Yesu. Niliahidi hivyo. Nilichokifanya ni kitu cha ajabu sana.
Amina.
Nililala pale madhabahuni kanisa la zamani kabla sijahamisha udongo kuleta hapa. Nililala siku 7. Sikuwa najifunika. Nimwambia Mungu, badilisha huu mwili iwe agano kwako. Ndio maana watu wote wananishangaa, kwa nini siondoki kanisani? I made a covenant. Yaani ili unitoe nisiwe kanisani mimi, unipeleke jela, na penyewe ukinipeleka jela naanzisha kanisa, nitakaa humo.
Umo.
Ni eneo moja tu duniani ambalo linaweza kunitenga na kanisa, kaburi.
Ila utakaponipeleka popote duniani huku, jua umepeleka kanisa.
Amen.
Ukiniingiza rock up dakika hii, masaa mawili ni mengi, wameshaanza kuokoka. Kwa sababu I made a covenant.
Amen.
Si unaona mtu anaweza akakutukana, anakuambia wewe huna Mungu, huna fai. For me those are nothing. Yaani mimi hayo kwangu sio maneno ya kusema. Niliwahi kuwachekesha. Nadhiri, ukishakuwa mnadhiri ukafanya covenant, kulala kifuani kwa mwanamke malaya anayejiuza akubadilishi nadhiri. Muache hapo, endelea na nini? Na nadhiri.
Nadhiri.
Ndio maana kanisa linahitaji walimu wazuri kwa sasa wa kulisaidia.
Amen.
Wapatikane wamama wenye nia ya kweli ya kwamba maisha yangu ni mali ya Kristo.
Ndio.
Niwe mdhambi, niwe mtakatifu, niwe hai, niwe nimekufa, mimi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sasa hiyo inakujengea kajitu kengine kanaitwa hofu. Yaani ikifika kiwango ambacho dhambi haikutengi na Mungu, ila Mungu anaweza kuimeza dhambi na akawa na thamani bado, hakuna siku dhambi itakusumbua.
Dhambi.
Utaikataa kirahisi kwa sababu it has no power to you. Shida, agano lako na Mungu limekaaje? Kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza sura ya 20 ndo tunaanza leo. Juzi tulikomea 19 ambako Sauli naye alipowafuata wenye Mungu naye akatabiri, si ndio hivyo?
Amen.
Sasa leo tunaanza sura 20 na natamani nizungumze na wewe, na hili ni jambo muhimu sana.
Amen.
Na nayaongea kwa maumivu makubwa kwa sababu nimeshuhudia watu wenye akili timamu, wasomi, wakivunja maagano.
Amen.
Inaumiza. Na kama kuna kitu ambacho ni hatari sana, yeyote aliyewahi kufanya agano mbele yangu, kufanikiwa ni mtihani.
Amen.
Ni ngumu, itakugharimu. Kwa sababu mimi unayeniona siwezi kusimamia agano lako na Mungu kizembe. Ndio maana wale wote waliohama hapa niliowapaka mafuta ya utumishi hawako salama. Hawako salama. Mimi sijawahi kumpaka mtu mafuta atumike Sauti ya Shangwe. Nimewapaka mafuta wamtumikie
Mungu.
Sasa kama unajifanya mwanaume au mwanamke, hama Sauti ya Shangwe uache kutumika uone. Mimi hainisumbui kwamba mafuta niliyokupaka umemtumikia shetani, ila nataka nikusikie unafanyaje. Atakayekuhukumu ni aliyeniagiza nikupake Yaani hata wewe nitakapokupaka mafuta ukahama, sio shida kwangu.
mafuta.
Shida itakuja nikikusikia utumiki. Hicho ni kimbembe. Hicho ni ki. Na ndo maana nime experience watu ambao wanalalamika, wanasema baba ana maneno makali. Mimi sio na maneno. Shida ni maagano mnayofanyaga hapo, wala sio mimi. Zile kora, yale mafuta mnayoona tunawapaka pale hapo, mimi hasa mimi siwezi ongelea wachungaji wengine kwa sababu sijajua wamefunzwa vipi commitment za kiroho. Sasa tunaanza sura 20 nikiwa nimeweka hilo angalizo kuwafundisha jambo la msingi.
Amen. Amen.
Na natamani usije kwa kakiziba kuweka agano, litakusumbua.
Sana. Sura ya 20 naomba tutaisoma kwanza yote kama ilivyo mpaka mstari wa 43 42, na baada ya hapo tutaanza kuchambua, ama tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, alafu tuzungumzie hapo, alafu tuendelee, si ndio hivyo?
Amen.
Tutasoma kama ifuatavyo. Nadhani atusomee mama. Hawa ndo wana sauti nyororo. Karibu. Mlioko mtandaoni mnaweza mkatusaidia kuandika unachokielewa. Karibu.
Samueli wa kwanza sura ya 20, tunaanzia mstari wa kwanza. Na unasema, kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini?
Okay. Okay.
Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka roho yangu?
Okay.
Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia
Bila kunifunulia.
mimi. Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili?
Amen.
Sivyo usemavyo.
Okay.
Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema, Yonathani asilijue neno hili.
Akasije
Amen.
asilijue neno hili, asije akahuzunika.
Asilijue neno hili. Yes, asije akahuzunika.
Tuendelee. Endelea.
Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Okay.
Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, mimi hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme.
Okay.
Lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehem, mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote.
Okay.
Basi akisema ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Bali akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya.
Okay.
Basi ukitenda mema, unitendee mema, basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe.
Unitendee mema.
Lakini ukiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, singekuambia? Basi Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali?
Okay.
Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani.
Okay.
Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani.
Okay, komea tu hapo, tuweke hapo. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Amen.
This is the conversation of two people who are loving each other. Hii ni story ya watu wawili wameketi wanajadili. Maelezo yaliyoko hapa sura ya 19 mstari wa 18 ukisoma mpaka ule mstari wa 24 unaeleza wakati Sauli anamtafuta Daudi kutoka kwa Samueli. Wakati Daudi alipojua mzee Sauli ameenda sasa yuko Nayoth kule Rama, Daudi akatoroka amfate rafiki yake kwa sababu baba yake yuko Rama. Anafika nyumbani anamuuliza Jonathan. This was a conversation. Sihitaji kuirudia kuijadili. Haleluya. Unaweza uanze kujifunza.
Amen.
Level ya Jonathan katika ufalme wa Sauli ni mtu wa pili, ndo makamu tuseme, ndo prince kama falme akifariki.
Ndio.
Kwa hiyo mamlaka alionayo Jonathan ni makubwa, sio kidogo. Na Jonathan ni rafiki yake na Daudi kwa sasa.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Amen.
Na baba yake na Jonathan anamwamini Jonathan sana. Daudi akimbii kwenda kwa yeyote except kwa Jonathan. Mwambie jirani yako namhitaji mtu.
Unamhitaji mtu.
Mwambie tena.
Unamhitaji mtu.
Do you get the point?
Yes.
Ndo sababu somo letu linasema unamhitaji mtu.
Amen.
Ni kweli kabisa yeye ndo in charge wa majeshi. Ndo anatoa ruhusa za wafanyakazi wote wa ngome wawepo ama wasiwepo. Ila Daudi anamwamini bado.
Amen.
Kwamba huyu naenda kumwambia baba yako hanipendi. Nitakapotulia kule mbele nitakuja kuwasimulia kitu. Nitawaambia huko miaka ijayo kwamba baba yako hanipendi. Mbali na kwamba nimefanya mema, hani Anamweleza rafiki yake, anamwambia anataka kuniua, nimefanya nini?
Pendi.
Sasa I trust you, na kuamini wewe, mikono yako ni misafi kwangu, huna hila
yoyote
kuliko umwache baba yako aniue. Mwovu huyu anasiyenitakia mabaya, niue wewe. Nikifa mikononi mwako, ninaamini nimeuawa na mtu asiyenitakia mabaya. Kifo changu mikononi mwako unaniepusha na magumu, sio unaniua kunikomoa. Hiyo ndio ilikuwa sentensi. Hiyo sentensi mnayoona Daudi anamwambia Jonathan, niue wewe, means nikifa kwako wewe, si kwa sababu una hila na mimi, ila umeniua kuniepusha na ubaya ambao ningefanyiwa. So hutoniua kifo cha aibu, utaniua kwa sababu I'm a part of you. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Na ngoja niwaambie, nasema ile, mtakapokuwa wakubwa kama mimi,
Amen.
Usiruhusu mtu wako wa moyo auawe na adui. Muue wewe. Mimi kanisa hili nina huyu dada, mume wake anaitwa Benjamin Lianga, anajua. Yani hata dakika hii ukimpigia Benja ukamwambia rafiki wa Msamaria ni nani na rafiki wa Kakiziba kwenye huduma ni nani, atakwambia Msamaria.
Amen.
Yaani uitwe mke wangu, uitwe sijui nani, usijichanganye sana. Huyo ni rafiki yangu. Sasa nikishajua huyu alikofikia ataharibikiwa, ni beta nimuue mimi niende jela, kwa sababu ni vigumu sana kumuona huyu. Sijui nisemeje, sijui niseme kitu gani, hata maneno sina ya kuexplain, kwa sababu ni heri nife njaa kuliko kumuona naathirika. Yaani we nitukane matusi yako yote kumuhusu, kwangu ni baraka. Nisimuone anateseka, ama nisimuone unamtendea ubaya.
Amen.
Yaani niko tayari kufa maadamu ni rafiki, nimemweka kwenye moyo wangu.
Amen.
Nimeweka agano kwamba huyu atakuwa msaidizi wangu, atawabeba watu wa Mungu, atawapeleka mbinguni. Kwa hiyo hata nikifa dakika hii, hata yeye namwambiaga, ukiona kuna uovu ninao, usinifiche, kwa sababu sina mwingine naweza enda kupakua.
Amen. Amen.
Kwenye huduma hii. Hii ni kwa sababu naamini hivi hana hila juu yangu. Hata unidanganye vipi, Msamaria hana hila.
Amen.
Nimeletewa maneno mengi sana, wakiniletea na wajibu ni kweli mlichosema, alafu asubuhi wanatuona tunatembea.
Amen.
Hii ni kwa sababu agano ukilifanya. Jonathan anamweleza David, anamwambia niue wewe kwa sababu umenitia katika agano la Bwana, mimi na wewe. Kwa hiyo tukishafunga agano, hata ukiniletea sumu nitaipokea, nitakunywa, kwa sababu aliyeniua ni mimi, aliyenimaliza ni mimi.
Na mnaona umu kanisani akitokea mtu akaja kwa Msamaria akamwambia nataka umuue bishop halafu mimi nitawale, na huyo akamkubalia, na msaidia huyo asizunguke, asiende kutafuta watekaji, aje moja pale ofisini anaambie mzee, nimeelewa madaraka kwa sasa, nataka mimi ndo nitawale, ila sitaki nitawale ukiwa hai, nataka nikuue.
Amen. Amen.
Nitamuuliza nataka niueje, kwa risasi, kwa sumu au kwa namna gani?
Amen.
Akiniambia nataka nikupige risasi, nimwambia usipate shida, kanunue risasi njoo naye bunduki nipige mwenyewe hapa. Nataka nipige mtu asiwepo, wasije wakakufunga, huduma yetu ikafa, nife mikononi mwako, ila usipate hatia wewe. Kama ni sumu namwambia kaitafute ilete hapa mezani, usitume mtu, kwa sababu huyo utakayemtuma siku akipelelezwa huyo mtu atakutaja. Akishakutaja wewe utakamatwa na utaacha kanisa ambalo ulikuwa unalitaka.
Amen.
Sasa ili usikutwe na haya yote na kutaka kalete sumu, utaileta, nitaifungua, nitaimeza, nitamwambia ondoka kwenye chumba.
Baki mwenyewe.
Na inawezekana nikamwambia usiondoke sasa hivi, namwambia leta sumu, nenda. Baada ya siku mbili mimi nitakunywa hiyo sumu ili nitimize haja yake, asije nikafa mimi akafungwa yeye, wakatawala wasiofahamu chochote kuhusu huduma hii.
Akija. Amen.
Sijui unanielewa.
Amen.
Sasa hayo maisha hayo tunayabeba wachache. Wachache. Si watu wengi utakutana nao wako hivyo.
Amen.
Kwa nini? Wengi wao hawajui agano. Sisi tuliofanya maagano ambayo na Kristo hatuamini katika kuishi.
Amen.
Tunaamini ukimweka agano mtu umekufa, yeye ameishi.
Amen.
Ndo agano hilo. Ndo maana ukimtafuta mtu wa design yangu, hatuogopi kaburi, hatuogopi mateso kwa ajili ya watu wetu, hatuogopi.
Amen.
Na ndo maana Jonathan haoni shida kumdanganya baba yake, haoni shida kumkana baba, kwa sababu kuna agano. Sasa kuna watu wana mistake, kuzaliwa na mtu sio agano. Yaani wewe baba yako hamna agano, baba yako mna genetics, mna nini tukisema genes, genes ni nini kwa Kiswahili kizuri? Vinasaba. Kwa hiyo baba yako anatokana, yani baba yako hakukupata kwa hiari, hata ajui ulikotoka.
Amen. Ndio.
Agano linafanywa kwa hiari.
Kwa hiari.
Unaona utofauti?
Amen.
Kwa hiyo kuzaliwa na mzazi ni out of conscience, yani ni nje ya matamanio yake na ni nje ya matamanio yako.
Yeah.
Kwa mfano dakika hii mtu akikuuliza kwa nini ulizaliwa na mzee Emmanuel, yani hata hujui, hata havikuhusu.
Hata sijui kwa kweli.
Na ndio maana watu wengi wanakosea kumpenda baba sana kuliko kumheshimu. Yaani hapa kuna vitu viwili. Kuna mtu anampenda baba yake sana, you are wrong.
Amen.
Ili umpende baba mpaka mfanye agano wewe na baba yako. Ndio maana mzee Ibrahim haoni shida kumuua Isaka kama sadaka. Kwa nini? Alikotoka mzee Ibrahimu hapa juu.
Hapajui.
Hakuwahi andika barua, baba naenda kumpa mimba leo Sara. Ndo hapa ninapokuja kuwasaidia ninyi mnaolalamikaga mtu amemtoa mtoto wake kafara apate mali. Sikiliza, sikiliza. Inapofika mtu ana kitu anakitaka yeye kwa hiari yake, vingine vyote havina maana, na wewe ukiwemo mwanae.
Yake.
Kwa nini? Wewe hakukupata kwa hiari.
Uliletwa kwa lazima ya mwingine ambaye akumwagiza kuumbe wewe. Yaani hata ukimuuliza baba yako kwamba wakati anaweka mimba kwenye tumbo la mama yako wewe hapo ulipo, alisema anaweka tumbo la mimba ya mwanamume, hata ajui. Kwa hiyo ni product of unknown. Ila agano ni gumu kwa sababu ni ufahamu timamu wa kwako na ufahamu timamu wa huyu vinakubaliana kutengeneza kitu That is the dangerous.
kimoja.
Ndio maana maagano yana nguvu kuliko kuzaliwa. Check this. Kwa nini agano la ndoa linakuwa gumu? Ndio maana nawaambiaga msiagane na wanawake. Kweli pendaneni ila msiagane. Mkiagana hamwachani. Si unayaona haya yanafanyika kwenye makanisa haya mengi mengi, na washanga. Ndio maana ukikutana na mtu wa design yangu kufunga ndoa ile ya kanisani kuapiana mtihani, mimi sijafanya. Nina mke nampenda, nimeokoka nampenda Yesu, na mke wangu ameokoka, ila ndoa yetu haijaokoka. Hakuna ndoa inayokiri Yesu Kristo. Aro, wewe umeokoka, ndoa inaokoka?
Sina uhakika naye.
Hakuna hilo andiko, yani hakuna mkakati huo. Biblia inasema mtu ataokoka kwa kumkiri na kumpenda Yesu. Ndoa inaungwa na watu waliookoka, ila ndoa haiokoki. Kwa hiyo sio lazima mtu aape hapo, ila ni lazima mtu alipe mahali apende. That's true. Sijui mnanielewa. Ukishajichanganya ukaingia madhabahuni, mimi kwa hiari yangu bila kulazimishwa, nina umri, nimeamua kukaa na fulani mpaka tutakapokufa. Na kuambia, kama aliyesimamia hicho kiapo ni wa Mungu, hiyo biashara ya kuachika acha.
Tena wengine wanasema kwa shida na raha.
Yani uache. Ndio maana wengi wakiachana vitu haviendi kwa sababu lile agano.
Agano.
Usikurupuke kuanza agano. Ndio maana mimi nashauri kwenye makanisa yetu, vijana wote walipe mahali, waje kanisani, tuwabariki tu, waende waishi pamoja miaka 20. Ukiona kweli huyu ni mwapie, nifuate hapo, niambie baba, nimekuja kuapa
baada ya miaka 20.
Kwa sababu mwambieni watu ukweli, tunazungumzia agano. Kwa sababu ukishamtia mtu kwenye agano la Bwana hivi chap, amnaga wa kulitenga. Ukitaka kulitenga, mmoja akuue ama wewe muue. Na ni kwa nini unatakiwa kuuawa na yule mliyetiana kwenye agano wakati mnaachana kwenye agano kulitenganisha? Ni kwa sababu kuu moja, ili mmoja atekeleze malengo yaliyokuwa yamekusudiwa ya agano. Ndo kisa cha mmoja afe. Iko hivi, ukishaagana na huyu dada kwamba tutasimamia huduma mpaka tunazeeka, ili tuvunje agano mimi na huyu, lazima huyu afe ama mimi nife, ili huyu abaki atekeleze yale malengo ya lile agano. Ndo kusudi la hilo agano la kiroho linavyokuwa. Na ndo sababu watu wengi wananihoji maswali, wakati mwingine nakataa kuwajibu kwa sababu ya kitu kimoja. Watu hawajaelewa kwa nini lazima Yesu alikubali kufa aandike agano, ili sisi tunaobaki nyuma tutekeleze matakwa ya nini?
Ya agano.
Kuna watu wengi wanajua Yesu alikufa kutuokoa. Kama Yesu asingekufa pale msalabani, utekelezwaji wa agano jipya ungekuwa mgumu. Kwa nini? Yesu yuko hai na sisi tuko hai. Kwa hiyo kuna mahala tungefika tukafanya collision, ila kwa sababu kashakufa, sisi tuliobaki hai tuna uwezekano mpana wa kulitekeleza agano jipya kwa usahihi zaidi.
Ndio maana ninyi mkishindwa kutekeleza agano jipya hamjalisoma lilivyoandikwa. Ila ukilisoma unakuta kuna nafasi kubwa ya wewe kutajirika, kuwa na watu wengi, kuwa na followers wengi, kuwa na utajiri mwingi. Kwa nini? Mliyeandika naye agano hayupo. Kwa hiyo vile ambavyo vingekuwa sehemu yake havimiliki, mnavimiliki. Iko hivi, tukifanya mkataba wa kibiashara tunakuwa na share. Mimi nikifa share zangu zinaenda wapi? Unazitawala wewe. Kwa hiyo kwenye mkataba wetu na Yesu share zake tunazitawala. Sijui kama mnaelewa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani zile mali ambazo zilikuwa upande wa Yesu kwenye mkataba wa kuandikwa kwa agano jipya, kwa sababu agano jipya linaandikwa ili kuwaruhusu ninyi muingie huku na yeye aungane na ninyi aweze kuwapeleka aliko. Sasa ana vitu anavimiliki yeye na ninyi mna vyenu. Ndio ninyi, maana ninyi mna sadaka, mna majumba, ila yeye ana uhai, ana uzima, ana uponyaji, ana ufukuza mapepo. Hivyo ni vya Yesu, sio vya kwenu. Let me tell you this. Kwenye agano jipya kuna vitu mnavimiliki ninyi kama binadamu wenye dhambi, lakini kwenye agano jipya kuna vitu anavimiliki Yesu kama mtu wa roho. Sasa it is like this. Ninyi mnamiliki mali, magari, mashamba, viwanja, ni mali zenu hizo, sio za Yesu. Sasa ili Yesu anufaike na hizi mali, inabidi muagane, umkiri kwa kinywa chako kwa hiari.
Yeah.
Ukishamkiri Yesu, yeye alipokufa vya rohoni vyake havitumii tena, haviwezi kufunction bila wewe. Kwa hiyo kinachofanyika ni hiki: uponyaji, uzima wa milele, kwenda mbinguni, kuishi maisha marefu, kutokuumwa, kufukuza mapepo, kufanikiwa, vyote ni vya Mungu na viko roho. Sasa unapomkiri mnatengeneza agano, unavimiliki wewe sasa. Kwa hiyo unaweza kuendesha mashamba yako na uponyaji wa Yesu, vyote unakuwa na. That's why we are living now. Kwa hiyo hawa wachungaji wanaowahubiria hizi vitu hawajasoma haya maagano.
Amen.
Ndio maana ni hatari sana kuvunja agano. Hatari sana. Ndio maana watu wote wanaotaka kujiunga na kanisa hili wakifika hapa apokelewi siku moja. Kwa nini? Lazima afike hatua atoe hiari yake.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba muendelee na ninyi. Karibu tuambie umeelewa nini.
Hapa kwa kweli Bishop, ili swala la agano ni somo hasa, yani neno agano tu. Sio hata habari ya kusema tena kwamba kuweka agano nataka kufanya nini na kuvunja agano nataka kufanya nini. Yaani neno agano tu peke yake ni somo, ni topic inayojitegemea. Kwa upande wangu mimi kwa kweli ili ni geni sana na najitafakari hivi kuna sehemu nishaweka na kama niliweka natakiwa nifanyeje? Yaani naanza kuangalia au hichi ninachokipita ni agano niloweka nikavunja? Je, nilivunja au kuvunja natakiwa nifanye nini? Yaani mimi Bishop bado na maswali mengi sana. Ili nijione nimevunja agano, niwe nimefanya nini? Na ili niwe niseme kwamba nimeweka agano, niwe nimefanya nini? Je, limeandikwa?
Ya, mambo matatu ni muhimu. Agano linajengwa na vitu vitatu: ufahamu, damu na roho. Lakini hivi vitu vitano vinaungwa na kajitu haka kanaitwa maneno. Hivi vitatu: ufahamu, roho, damu na maneno, ndo vinavyotengeneza agano. Maneno ni sahihi ya mwisho ya ufahamu ulichokitafakari, ya roho ilichokipenda, ya damu inachokithibitisha. Kwa hiyo maneno yanaweka saini kwamba this is really, halitabadilika. Kwa hiyo wewe kama uliwahi kuwa na mvulana sehemu, moyo ukampenda, roho ikapenda, hiyo mnaita moyo, mwili akapewa ambayo imebeba damu. Kwa hiyo anaweza akakupigia simu saa 8 njoo na ukaenda. Simaanishi tendo la ndoa. Ninaposema damu, Namaanisha mtu ambaye anaweza kuwa na controlling ya mwili wako. Akipiga simu asubuhi akakwambia nakuhitaji, ufahamu ukatoa maelekezo, mwili ukarespondi, roho ikaridhia, maneno yakasema nakuja. Unanielewa? Huyo mtu ukafika time ukamwambia me and you we are one. Mimi na wewe ni wamoja, hatuna shida, tutafanya kazi pamoja. Siku mnatakiwa kuvunja lile agano, lazima mkutane tena wangapi? Muambiane, rafiki, haya hayawezi kwenda, tukomee hapa. Mimi imenichukua miezi kuvunja agano na mtu. Na wakati mwingine nilazimika kutengeneza mazingira ya kulivunja. Ukitaka kuvunja agano la mtu ili yeye apate amani ya kuvunja lile agano, ni lazima kuwepo na mazingira yanayotengeneza chuki moyoni. Yale mazingira yanayotengeneza chuki yale yanamfanya yeye kulichoka lile agano. Ndio maana maagano ya ndoa mengi haya yanaweza kuvunjwa. Kwa nini? Mwanaume anakutengeneza vifigisu vingi, kwa hiyo moyo unachoka. Sasa ili uchoke, ili agano liwe valid kwamba limevunjwa, ni lazima na yeye awe amechoka. Yaani kuwe kuna kachuki huku na kuna kachuki upande huu. Sasa mnapomiti kwenye meza ya kuvunja, inawabidi muepuke maneno machafu, kwa sababu wakati mnalitengeneza amkutengeneza agano linavunjwa na maneno mema kutoka kwenye chuki. Sijui kama unaelewa Bishop.
Bishop, mrudie hapo kwa.
Yaani lazima huyu awe na kachuki fulani na wewe huku uwe na kachuki fulani. Sasa mnapokuja kwenye kulivunja ili agano, amruhusiwi kupeana kashfa, kwa sababu wakati mnaliunda hapa kwa hiyo agano lile halina kashfa ndani, lina love tu. Sasa wakati linavunjwa, linatakiwa livunjwe kwenye love again. Yaani ni lazima ulete maneno matamu ya kwaheri, Mungu akutangulie na kupenda, na wewe useme kwaheri, Mungu akutangulie na kupenda. Huu ndio mwisho wetu, hatutaambiana haya na sitakuambia haya, sitataka hiki na hutataka hiki, ila nenda utaona bado kule kuna dai.
Sasa hapo Bishop, mimi aka kasomo mbona kana yule ana chuki, mimi na chuki. Nataka kuja kuvunja, yani pasa tuvunje kwa maneno mazuri.
Mazuri yanayotoka kwenye chuki.
Lakini kwa hiyo ni kaunafiki fulani.
Huu sio unafiki,
Yaani ni ukweli kabisa nakuwa
ni ukweli kabisa, umeridhia kuvunja agano.
Okay.
Kwa hiyo maneno yanayotoka kwenye kuvunja agano sio wewe una kichwa cha embe, ni rafiki na kutakia maisha mema, nenda. Hayo maneno sio mabaya, ni mazuri. Sio wewe mwenye kichwa cha mwewe, nenda. Utakuwa hujavunja. Ndio sababu inabidi mnapovunja agano, mkimaliza mpeane mikono, shake hands to show that you are going, I'm going.
Mikono. Shake hands.
Kufa si mnakujua. Nani aliwahi kufiwa na mtu anayemchukia alafu asimuage wakati wa kufa, wa kuzikwa? Usiende kuaga mwili wake. Unajua kwa nini mnaagaga ule mwili? Na mtu wa kwanza anayetakiwa kutangulia kuaga anatakiwa awe mke wa huyo mtu au wazazi wa huyo mtu ambaye wana bondi. Kwa nini? To separate. Atuagi marehemu, atumuoni mara ya mwisho marehemu. Marehemu aagwi, anaonwa. Kiswahili kizuri kwa ulimwengu wa roho sio kumuaga, kwa sababu marehemu hawezi kusema goodbye. Yani you see, unamuona, tunamuona mara ya nini?
Ya mwisho.
Akiwa marehemu. Sasa hatumuoni kwa sababu tunataka, tunamuona ili kuseparate ile relationship. Sasa huwezi kumuona marehemu na mwambia umekufa na kudai mpuuzi wewe. Unaweza? Marehemu hata kama amekufaje, kumsema vibaya ni kazi. Kwa hiyo unamuona kwa maneno mema, nenda tutakutana tena.
Sio, mnanisikia wanangu? Kwa hiyo unapovunja agano na mtu yeyote lililohusisha Mungu, epuka hasira kwenye meza ya agano. Haleluya.
Amen.
Na ukishamaliza kuvunja agano, usidai chochote maishani mwako. Mfano mimi Filipo ni ndugu yangu mpaka leo. Tuliweka agano madhabahuni kama pale. Naweza nisionane naye, naweza nisimpigie simu, anaweza asinisalimie, lakini huwezi kuniambia Filipo si ndugu yangu. Is my brother. Sasa nitakuja kutafuta muda wa kumfuata, bro, nimekuja, nimeona nimeshakuchukia vya kutosha, na wewe unanichukia. Akisema sikuchukii, naondoka. Mbona okay, endelea na kutonichukia, mimi nakuchukia. Hilo linabaki ni agano. Kwa hiyo siku akitokea akasema nina tatizo njoo ufanye, siendi kwa sababu nampenda, naenda kwa sababu agano linanilazimisha nimsikilize. Unanielewa?
Amen.
Sijui kama mnanisikia. Nani amenielewa? Kwa hiyo
Amen.
nitawasomea Wameuni na Waisraeli kilichotokea. Wamekubali kuwachukua wakafanya agano. Okay. Mnafahamu mzee Yakobo alikuwa na watoto wake kina Lawi na kina Reubeni na kina Dani na kina Gadi. Wamefanya agano na wana wa Shekem la kufanya tohara. La kufanya tohara.
Tohara.
Wamemaliza kufanya tohara ili mabinti wa Shekem waolewe Israel na mabinti wa Israeli waolewe Shekem. Si mnakumbuka eh?
Amen.
Kilichotokea usiku, wale watoto wa Yakobo akasema huyu mzee naye ameweuka, anawezaje kumwacha Dina aliyebakwa, bali alichukuliwa na hao wasiofaa, tunaenda kuwaua. Wakasubiri siku ya tatu, wakati tudude tumevimba, mtu hawezi kujitetea, wakawaua wanaume wote,
Hadi mifugo,
kila kitu wakaua. Maneno yafuatayo yalitokea wakati mzee Yakobo anatoa baraka. Sikiliza baraka iliyotolewa kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Hataki kujihusisha nao kwa sababu walifanya ambacho akikuwa na huruma. Ndio maana unapovunja agano lako na mtu yule, weka na huruma. Uliniuliza swali leo ukaniambia, kwani ilikuwaje? Nikamwambia, kwa hiyo namhurumia? Nikamwambia hapana, inabidi uhurumie. Kuna maneno niliwahi kumwambia. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa ananipa shida muda wote, utaniambia maneno utasema, lakini I remember what I said. Ndio maana ulikuwa ukiniuliza kwani ulimwambia nini? I think na today umeniuliza. But I didn't tell you kwa sababu it was not concerning to you. Ilikuwa ni agano na yule. So kama nilifanya agano, nikazungumza naye, nikafikiri ataenda sehemu fulani. Sasa anapolivunja mimi natakiwa nisiwe hashi. Lakini na yeye nitengeneze mazingira asiwe hashi, to meet, tuagane. Tukishaagana sasa, yatakayomkumba ni ya kwake, yatakayonikumba ni ya nani? Ya kwangu. Haleluya.
Amen.
Karibu kama una swala lingine.
Mimi hapo bado na kwa kweli tunahitaji kufahamu. Sidhani kama watu wengi wana elimu hii, na hata hao wachungaji wengi hawana hiyo nani. Nimepapenda hapo kwenye ndoa. Hivi natamani kwamba ingepitishwa hiyo, kwamba nadhani watu wanahisi ndoa ni ile kuapa pete ile yale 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 yale.
Hiyo sio ndoa. Ndoa ni kitu kingine.
Ndoa kumbe ni ile kwamba hasa ile kwamba
Ndoa, unajua shida ni watu wana mistake kwamba ndoa ni mtu na mke kukutana, wanawadanganya. Ndio maana kuna mafundisho ya uongo kwamba kila mwanamke uliyelala naye utahesabiwa umefunga ndoa. Ni uongo. Hayo wanawadanganya. Ndoa ni kitu kingine sana. Ndoa ni mtoto anayezaliwa baada ya neno linalosema tutaishi pamoja, kuingia kwenye moyo wa huyu na moyo wa huyu. Sasa ndoa haianzi kazi siku mmelala wote. Ndoa inaanza kazi siku mmekubaliana kuoana. Ndio maana ukianza uchumba umeanza ndoa. Ndio sababu utakuta Biblia inamwambia mtu mmoja anaitwa Yusufu, anasema usimwache Mariamu mke. Kile kitendo cha kukubali kuishi naye, hiyo ni ndoa. Kwa hiyo unatakiwa kumulea huyu mtoto mpaka mnaishi wote, mpaka mnazeeka. Ndio maana ni makosa mapenzi matamu matamu kwenye uchumba, halafu mapenzi mabaya mabaya kwenye kuishi pamoja. Inatakiwa iwe hivi, mlivyokuwa kwenye uchumba ndo mkae hivyo kwenye familia. Na ndio maana huwa nawaambia machafu, ukorofi onyesha wakati wa uchumba. Kwenye familia ishi kwa raha. Ndio maana mchumba yeyote aliyewahi kuwa mchumba wangu mimi, tukakubaliana tutaoana, tukakubali kufanya mahali na nini, ukimuuliza wakati wa uchumba ilikuwaje, nikashesha. Sina mtu tulianza mahusiano tusigombane. Yaani nitakugombeza tu, nitakukoroga tu, ili nione unaweza kubeba hii stamina. Kama huiwezi, vife kabla hatujakaa, hatujaandika agano la mwisho. Yaani zile ahadi za mwisho zile za kwamba mimi sikuachi na wewe siku.
Sikuachi.
Ndio maana vijana wafundishwe hii kwenye uchumba. Mkianza uchumba leo, anza kumfokea mwanamke, anza kumkurupusha, anza kumtumatuma, anza kumzingua, wanaita watu. Ukimzingua ukamzingua ukaona amezinguka anaendelea na wewe, hebu vunja breki, muonyeshe care, muonyeshe kujali, muonyeshe kupenda, ili huku aenjoy milele. Sasa shida ni vice versa. Ninyi ambao mnajificha msijulikane kabla, ni beta mtu uende naye anajua. Sijajua, sijui kama watu wanawafundishaga ukweli. Yaani
sisi nataka kwanza upretend, unasema pretend kwanza, usioneshe makucha.
Sasa huo ni unafiki.
Shaolewa tu makucha haya.
Sasa hiyo ni kitu ambayo ni hatari. Hiyo ni kujipatia penzi kwa njia ya udanganyifu. Yaani ni kujipatia maisha kwa njia ya udanganyifu. Na sheria inatakiwa itungwe ya nchi kwamba aliyepretend kwenye mapenzi wakati hujamuoa, kwa sababu sheria yetu ya ndoa ndo inaruhusu watu wakae pamoja. Kwa sheria inatakiwa iseme alivyokuwa kwenye mapenzi ya uchumba ndo anavyotakiwa aishi kwenye ndoa. Sasa akibadilika, sio niliyekutaka wewe. Yaani unakuwa ni mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe yule yule wa kwenye uchumba ndo awe yule yule wa kwenye. Nilipata kesi moja na ninahitaja hivyo hivyo ilivyonijia, sitaficha kwa sababu nafundisha agano. Dada walianza mahusiano na kijana, wanapendana sana. Wakienda chumbani kulala kwenye gesti, yule dada anakata kiuno kama feni. Sasa alipoingia kwenye ndoa akawa analala kama mti. Yule kaka anamuuliza, hivi ni wewe ambaye ulikuwa unanikatikia kule ama ni mwingine? Anasema ni mimi. Kule silikuwa tunaonyesha maufundi unichuka kama umeenda wapi? Akaenda kumwacha. Wachungaji wakataka wakatae. Bahati mbaya wakanikaribisha mimi, nikamwambia huyu amwache. Kama anataka kuendelea naye aende akatike, kwa sababu huyu hajakupenda wewe ukiwa ukatiki, nenda akakatike.
Huwezi kuniambia hivi visivyokuwepo kwa sababu hukunionyesha hivyo mwanzo. Umevitoa wapi? Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinapata shida kwenye maagano haya. Kwa mfano mtu anakuja kwako anakuambia, baba unifikishi. Ulifikishwa lini? Mbona tulivyoanza mapenzi hukuwahi kufikishwa? Na hukuwahi kujua hilo neno la kufikishwa. Ila kufikishwa leo umelitoa wapi? Maana kuna mara umeenda umefikishwa. Ume attempt. Sijui umenielewa.
Amen.
Na ndio maana kwenye agano la ndoa ni lazima mtu awe yule yule. Ndio maana kwenye ndoa huruhusiwi kufanya makeup. Yaani kumfanyia makeup mwanamke wako ni dhambi. Unakuwa umeoa mwingine. Na ndio maana akienda kuoga anakuja Sasa unajiuliza huyu ndio tulikuwa naye kwenye harusi pale. Na hapo ndipo nguvu za wanawake za kiume za wanaume zinafiaga. Ukisikia mwanaume yeyote ameenda kwenye ndoa ameshindwa kufanya tendo la ndoa siku ya kwanza, sio kiwemwemu, ni yale mapambo binti ameyaoga hayapo.
Amen.
Si unaona wanawapa shera zinakuwa na boksi, afu mtu amekaa kama mti. Ndio maana yani sijui nifundishe namna gani. Yaani ni lazima muelewe kuna kitu kinaitwa psychological problems. Nenda na vindevu vya hivyo hivyo atakavyoviona muda wote. Ilo ukijichonga ukaweka nini mnaita ile nini super black, nywele ikapigwa hivi siku tatu nywele zikawa kama mchwa.
Super black. Kayeke.
Kaeke, nakwambia tabu. Kwa hiyo ni lazima agano lilindwe kama lilivyowekwa. Na ndio maana shida kubwa inakuja kwenye kanisa. Mfano kwenye kanisa ni inaleta tabu sana. Aliyekuwa humble siku anajiunga na huduma, baada ya kujiunga na huduma miezi mitatu anakuwa na meno kama ya nguruwe. Hiyo ndo tatizo. Mtu ulivyoingia ndani ya huduma baki vile vile vile, na utapata vyeo na utapata karama na utapata.
Vile vile.
Turudi kwenye hili story ya Jonathan pamoja na karibu.
Samahani Bishop, nitaka kuuliza swali ambalo
Uliza, uliza tu baba, uliza.
mama hapa alikuwa ameuliza swali kuhusu agano.
Okay.
Nijueje kama nimeweka agano, nimepatia ama nimekosea? Wewe umehusisha vitu vitatu ikiwemo na damu.
Yeah.
Je, damu hii inakuwa upande gani kwenye agano langu na mke, ama agano langu na rafiki, agano langu na Mungu?
Na mke.
Hii damu inakuwaje baba?
Ndio sababu ninyi mliookoka mna damu inaitwa ya Yesu. Usifanye agano bila kuiweka. Wewe uruhusiwi kufanya chochote bila damu ya Yesu.
Amen.
Karibu.
Asante.
Lingine niko hapa.
Endelea kwa
Kama ni watu wa dunia mtachinja. Yaani kama ni watu wa duniani ambao hamna extra blood. Kwa sasa ninyi mliookoka usifanye agano kwa damu yako. Yeyote anayetaka kufanya agano na wewe, katikati ya hayo maneno yenu weka damu ya nani?
ya Yesu.
Ya Yesu. Lakini kama ni watu wa duniani ambao hawajaokoka, chinja mbuzi, chinja ng'ombe, chinja njiwa, ua mtu. Yako maagano hayaandikwi mpaka mtu afe.
Ni kweli.
Sijui umenielewa? Yes. Maagano mengi ya utajiri makubwa haya hayafanyi kazi kwa shetani mpaka mtu afe. Hata kwa Mungu kuna maagano hayafanyiki mpaka damu ya mtu imemwagwa. Tena miaka hii. Yaani kuna watu ni nusu nusu, wako kwa Mungu na wako kwa shetani. Sasa ili amprizi Mungu lazima mtu afe. Daudi alilala na mke wa Uria, dhambi tayari. Ila Daudi ni mtu wa Mungu. Kiumbe kinachotokana na Daudi kule lazima kife, Daudi apate uhuru. Ndio maana kile kitoto kikafa, damu imemwagika. Kwa hiyo kabla ya kuja kwa Yesu tulikuwa tunafanya agano kwa damu. Anapohitajika mtu afe ni lazima afe. Sijui umenielewa.
Amen.
Na kwa mashetani huku kwa sasa damu ya binadamu wanaitumia sana, wanaua watu, wanatoa kafara na kadhalika. Si mnajua? Ni kwa sababu ni thick. Damu ya binadamu ni thick, sio light. Wanyama wote wana damu light, nyepesi. Ya kwetu ni thick, ni nzito. Kwa hiyo ni ngumu sana kuimaliza.
Hata ukichukua damu ya mtu ukijikata hivi ukaiteketeza kwa moto, kuungua kwake ni masaa mengi. Ila ya kuku inaungua ya haraka, ya ng'ombe inaungua haraka kwa sababu ni light. Yeah. Ndio maana damu ya binadamu inaganda kwa haraka, ina kitu kinaitwa agglomate. Ila damu ya ng'ombe haigandi kwa haraka. Yaani hata wakufanyeje, wakisema wakukamue damu wewe sasa hivi, halafu wapike ile wanaopika wakuli ya kichuli ya damu ya mtu, ni ngumu kuipika. Inaganda inakuwa nyama sekunde hiyo, kwa sababu ina uhai, ina vitu kama hivyo vikubwa, lakini pia ina uzima wa milele ndani yake. Wakati damu ya ng'ombe haina uzima wa milele, inakuwa na rescue ya uzima wa milele kwa damu ya mtu.
Uzima wa milele.
Ndio maana mnasikia Paulo anasema wanyama wanaugua kwa sababu sisi tumesababisha. Kifo cha ng'ombe chanzo ni dhambi ya binadamu, asingekufa. So wako under control of your blood, kwa sababu blood yako iko juu, ya kwao iko chini.
Iko chini.
Karibu
Tuendelee.
tuendelee. So story inasema Jonathan akamwambia David, it's better you kill me yourself, not anyone to kill me. Nini manake? Nilisema muda ule kwamba ni better ukauawa na mtu wako.
Karibu.
Sasa maelezo yanasema tutajuaje kwamba ili itakuwa hivi na kwa wanaweka na principles za namna ya kukwepeshana na kutunzana. Nini maana yangu? Natamani uwe na mtu ambaye tatizo limekukuta, yuko tayari auze nyumba yake uwe salama. Yuko tayari aache familia haijala ule wewe. Watu wenye akili nyingi, kwa mfano mimi hapa na huyu mdada ambaye namwambia nimemweka kwenye agano langu na Mungu wetu. Mume wake na huyu ni mume wangu pia. Sema mimi ni mwanaume.
Amen.
Na ndo maana akikutwa na jambo gumu yule na husika na nakuwa mkali sana, kwa sababu kitendo cha huyu kuumia kwa sababu ya yule bwana naumia mimi. Na ukimuuliza Benja atakwambia mimi ni rafiki yake sana.
Amen.
Sana. Yaani huyu na mimi ni huyu.
Moja.
Yaani wewe ukimrara huyu umenilala. Hilo ndo shida ya agano. Huwezi kuniambia chochote kwa sababu hizi mimi. Yaani mkifanya agano la kumcha Mungu pamoja, ninyi ni mwili
Moja.
Yaani mtu akinichezea mimi, huyu from nowhere anapata hasira. Yaani mnaona humu kanisani humu, mtu namba moja mwenye wivu na mimi kuona siharibikiwi ni huyu. Mke anaweza akatongozwa na mwingine akaenda kwa sababu hayupo kwenye agano la huduma, mpaka naye mfanye Kwa hiyo mimi nikikusikia unamfanyia huyu mabaya, yani wewe unataka mimi niende jela siku hiyo hiyo, uwe mume wake uwe nani.
Agano.
Kwa hiyo wewe ukitaka kutuua tunakuja wote. Yaani tutakuja wote wawili. Yaani mimi nakuja nakwambia nimekuja. Unamfanyia nini huyu? Kwa sababu nina uhakika nikifa mimi atasimamia shughuli. Ni kama mapacha. Mapacha wanashare tumbo moja ila placenta tofauti. Mnafahamu hilo? Ndo mimi na huyu. Huyu ni wa kike, mimi ni wa kiume. Ila ukienda rohoni kuomba, nataka nikwambie, ukimtafuta Msamaria unaniona mimi, ukinitafuta mimi unamuona huyu. Na wapa uhuru muombe, mtaona. Ni kwa sababu ya ile initiative ya moyo wa rohoni wa kutamani kuona nina mrithi wa kazi ninayofanya. Karibu sana. Mwingine.
Amen. Asante sana Bishop. Ili somo limekuwa na uzito wake kwa sababu nimejifunza kwamba agano, ukiweka agano na Mungu, kwanza dhambi na kuogopa. Dhambi yenyewe tu inakimbia hata usipohangaika nayo. Ina uwezo wa kuogopa, ina uwezo wa kukimbia kwa sababu mkuu mwenye mamlaka ya dhambi yuko karibu.
Ngoja nikusomee haya. Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Amen.
Anasema, sikilizeni haya maneno.
Amen.
Anasema 31, anasema Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayetushtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo mwenyewe ndiye mwenye kuwahesabia, ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, shida, adha, njaa, uchi, hatari, upanga? Kama ilivyoandikwa, tunauawa usiku kucha. Nini maana yake? Anamaanisha hivi: When you have an agreement, when you have a testament, yani ukishakuwa na testament kati yako na Yesu, swala la kuwaza dhambi sahau.
Amen. Amen.
Hata hiyo dhambi yenyewe haikutafuti.
Inagoma kuwaza.
Amen.
I gave you an example once here. Do you see this bottle of water? Mnaona hii chupa ya maji? Mnaona hii chupa ya maji?
Amen.
Ukishafanya agano, mnafanya exchange. Unakuwa ndani ya Yesu. Sijui unanielewa?
Amen.
Na neno lake linakuwa ndani yako.
Ndani
Sijui mnaelewa. Means wewe unakuwa ni haya maji ndani ya chupa hii. Yesu anakuwa ni hili box. Nataka uyaguse haya maji.
Haiwezekani.
So yeyote aliyeingia ndani ya Yesu kuguswa ni ngumu.
Amen. Na kitu gani pengine kinaweza kikaonyesha kwamba umefanya agano Na Yesu?
Umefanya agano na mtu ama na Mungu? Vitu sita vinaonyesha kwamba umefanya agano. Ila mimi leo nikwambie viwili. Cha kwanza, ili ujue umefanya agano na Yesu, ni mpaka uwe umeridhia kuandika agano mwenyewe kwa hiari yako. Wewe juzi umefanya agano na Sauti ya Shangwe. Nilisome hapa. Kuna aliyekuambia andika?
Hapana, mtu ameniambia.
Sawa. Kwa hiyo ni lazima wewe binafsi.
Amen.
Wewe
binafsi.
Mtu akimkiri Kristo kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Sasa sio kumkiri na kumwamini. Lazima uongeze na kwamba alifufuka. Sasa shida ya walokole wengi ako amkajui. Warumi sura ya ile ya 9 mstari wa sura 10 mstari wa 9 nadhani nianzie hapo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa ninyi mnamwamini kama Bwana, ndio maana wengi hamjaokoka. Wengi wamemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawaamini. Yani kipengele ni hiki hapa. Ndio maana ukiita wengi hapa, tuambie uliokokaje, nakwambia nilimwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana wataenda wachache mbinguni. Mbinguni wanaenda wachache. Wengi wanaamini hivi, ukishaambiwa Yesu anakuokoa umeokoka. Kuna kingine kanasema, maelezo yanasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ndio maana Waislamu wote wanamtaja Yesu ni Mungu, ni Masia, ila hawaamini kama alifufuka. Kigezo ni haka.
Sasa warokole wengi hawajui. Kwa hiyo ni lazima uwe umeamini amefufuka. Na kuamini amefufuka lazima uwe umeona rohoni ya mambo yajayo. Na ndio maana kwenda mbinguni kumwamini Yesu sio kitu cha kawaida. Ni tishio la dunia. Kumwamini Yesu kwamba amefufuka ni kitu kigumu, na ndio maana wengi hawakijui. Na hii Biblia mnasomaga kila siku, na ile mlikuwa mjaiona. Na limefichwa. Ukiwaambia watu wengi wakwambia wamesoma, hawana kuficha, wanakwambia hatujui. Sio wao, hawana kosa, ili jambo limefichika. Kwa hiyo ili mtu aseme nimeokoka, aseme nimeokoka, nampenda Yesu, ninaamini alifufuka, yuko hai na yuko ndani yangu sasa. Umeona hiyo kitu?
Amen.
Namba 2 kitakachokusaidia, utamsikia akiongea, kwa sababu hatakaa nje, atakaa ndani. Kwa hiyo pale ambapo ungetaka kutenda dhambi, akamwambia don't do that. Wewe uko ndani yangu, dhambi haitaki kukushika. Hello.
Amen.
Katafute watu wengi walioko, mumuulize wangapi mna hofu. Huyu alikuwa ameingia kwenye gari kuondoka, hofu ikaingia, akasema Mungu wangu ananihitaji. Sasa angalia uliyoyasikia, ungekuwa nyumbani ungeyasikia. That's all. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka ujue kwamba wewe sio mchungaji tu, una agano na niliyemtuma kuanzisha. Simamia huduma kana kwamba unasimamia kitu cha kwako, sio kwamba unasimamia aliyoanzisha kakiziba. Haleluya. Na kanisa likipata watu wa hivyo 50 wanaobeba huduma kama yao, limeula. Mwenye swali mwingine? Nadhani nitakuwa nakaribia kukoma. Tumebakiza dakika 30 tu tuondoke hapa.
Amen. Kipekee napata furaha kubwa hasa tunaposikia kitu kinachoitwa agano. Na ninaamini kabisa asilimia kubwa ya watu wengi wa Kristo, wachungaji na watu wengine, hivi vitu hawavifahamu.
Okay.
Na ninaamini wanaofuatilia wana maswali mengi ya kuuliza kama ambavyo ninavyouliza mimi.
Wawe huru tu kuuliza hapo, nitajibu.
Sasa watu wanatamani pengine kuweka agano la aina hii, lakini yako mengi ambayo wameweka labda kipindi cha nyuma hawajavunja.
Sasa kuyavua tutakutana kesho, namna ya kuvunja agano lisilokuwa la Mungu na la Mungu. Kuna uwezekano wa kuvunja agano na Mungu ukaamua kufanya na shetani. Tutalisema kesho. Nitawaeleza mbinu za kuvunja agano la Mungu. Zipo, ni nyepesi na ni nyingi, na za shetani na hivyo hivyo. Kwa sababu agano la Mungu likiundwa linakuwa na kakipengele ka kuliacha, na agano la kimungu la kibinadamu likitengenezwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna kakipengele. Nitawaeleza namna ya kumkataa Mungu na namna ya kumkataa shetani. Sio haya mnayoambiwaga kwamba namkataa shetani na kazi zake zote. Hiyo ni kazi bure. Ndio maana unaonaga wanayasema, wakitoka hapo wanatukana kwa sababu hawajafanya chochote. Siku kimkataa shetani hakutafuti. Ndio maana mnakuwa na ujasiri wa kumpinga. Yaani ukishamkataa shetani kuna kitu kinaingia kwako kinaitwa silaha zote za nani? Yaani kile kitendo cha kufanya agano na Mungu jipya la kwako na yeye, kuna vitu 9 8 vinaingia kwako direct. Unavalishwa uweza wake, neno lake, kweli yake, haki yake, wokovu wake, imani, injili, maombi, vinaingia ndani yako vyote on time.
Amen.
Alafu vikishaingia vinaingizwa vingine 9 direct: upendo, amani, uvumilivu, utu wema, kiasi. Yani vinaingia vyote pap, ndo mnaita tunda la Roho. Yani hivi vitu vyote vinaingia kwa siku moja tu ya mkataba. Yani siku ya agano lazima vijae cha cha cha. Alafu unaanza kuwekewa makarama, utanena kwa lugha, utatafsiri, utapambanua. Hivi vyote vinaingia tap.
Wakati mmoja. I will talk about it. Yaani ni kama unavyo install program ya WhatsApp. Yaani unaiweka, ukiinstall tu vipengele vyote vya WhatsApp vinafanyaje? Unaweza kupiga video call, unaweza ukaangalia, unaweza kupiga kawaida, unaweza kuchat, unaweza kuachieve, unaweza kudelete, unaweza kufanya privacy, vyote vinaingia. Yaani ukisha install pap, manake kila kinachohusu WhatsApp kinaingia. Na ukimuinstall Mungu ndani yako tayari ukafanya agano naye, kila kinachomhusu Mungu kinakuwa installed. Nita talk about later. Nadhani tufike mwisho tuage. Naweza mkamwaga mtazamaji wetu, naweza ukamwaga. Karibu Bishop.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Binafsi ninamshukuru Mungu sana sana kwa kidogo hiki nimekipata. Though nina maswali sana mengi ya kutaka kuendelea kujifunza.
Okay.
Kwa namna hiyo ninamshukuru Mungu tuweze kuagana na watazamaji ambao wako online. Naona tumefikia mwisho.
Karibu.
Amen. Asante sana kwa sababu ya somo zuri ambalo limekuwa baraka na linatufanya kuimarika hatua hadi hatua, na hata wanaosikiliza pia ninaamini wanapata kitu ambacho kinajenga. Bishop, kipekee tunashukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umekuwa neema kwa Watanzania ambao wanatamani kuwa na vitu vya kimungu zaidi, hasa katika kipindi tulicho nacho. Tunashukuru na pia tunashukuru waliosikiliza, walioko mbali, kanisa lililoko mbali, mitandaoni. Tuseme tu tunakukaribisha tena kwa wakati mwingine.
Mungu awabariki sana na wapenda. Tuombe. Yesu, watunze watu wako na uwape kibali cha kuamka kesho wakiwa wazima, waingie kazini wakiwa na nguvu, furaha na kicheko, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.